Kuhusiana na pambano la jana, kwanza nimpe hongera nyingi sana mwana Morogoro mwenzetu Twaha Kiduku, kwa sababu kimsingi yule jamaa alikuwa mbishi sana. Yaani Mkongo yule alikuwa mbishi, lakini mwisho wa siku pointi zilikuja zikaamua. Kwanza nampongeza sana Twaha Kiduku. Licha ya kumpongeza, naamini pia atatupeleka mbali zaidi, na pia namsihi afanye mazoezi zaidi, kwa sababu kuna mapambano mengi ya kitaifa yatakuja mbeleni. Lakini amefanya kitu kizuri sana, kitu kizuri sana. Kwa sababu gani? Hata ukilitazama lile pambano, alikuwa apigi ngumi za ovyo. Alikuwa anacheza sana na zile sehemu za usoni, sehemu za pointi. Mwisho wa siku mpaka amekuja amepata ushindi. Nampa big up sana mwana Morogoro mwenzangu, namkubali sana na naomba aendelee kuliwakilisha taifa vizuri, aendelee kuwakilisha Morogoro vizuri. Mwisho wa siku Tanzania ing'are kupitia yeye.
Yaani yule Kabangu asingekuwa anakumbatia kumbatia vile, raundi ya tano tu asingemaliza. Ila kilichokuwa kinamfavor ile, kila raundi anakumbatia, kwa hiyo anashindwa kupeleka zote, lakini yule ni yule, ushindi ni ushindi, tumesha siku tumeondoka na ushindi. So Marco Dinda, Marco Stamina, bendera chuma, mlingoti juu, chuma, shosho.
Tukizungumzia pambano la jana kati ya bondia wetu wa Morogoro ambao Mtanzania mwenzetu Twaha Kiduku pamoja na Mkongo Alex Kabangu. Kwanza nashukuru Mungu, pambano limeisha vizuri salama, hakujatokea shida yoyote kwa mabondia mpaka kwa mashabiki waliojitokeza pale. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa pamoja. Vile vile tukimwangalia bondia wetu toka alivyoanza mpaka anavyokwenda ndio anazidi kuimarika. Mungu awabariki sana. Kwa upande wangu naona kwanza kabisa ni washukuru uongozi mzima wa serikali ya mkoa wa Morogoro pamoja na mkuu wa wilaya Alberto Msando. Kwa kweli ni watu ambao wamejitoa, wametuthamini, wametushika mkono kwa hali na mali.